Television, the City Station.
Sisi tunatekeleza agizo hilo kwa kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na ninamshukuru mkurugenzi kwa kweli, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi huwa ninapata ratiba ya wapi pamepangwa pa kufanya usafi. Huwa tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Huwa tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza, kata zote na mitaa yote kwa siku hiyo wanafanya usafi, lakini kwa maana ya kutia kashikashi huwa unateuliwa angalau kata moja, ndiyo angalau tunasema hapa wanafanya usafi kiwilaya, kwa maana tu kwamba vile viongozi wakubwa wa kiwilaya pale wanakusanyika pale, nakuja pale DC, mkurugenzi, katibu tawala au wakuu wa vyombo vya ulinzi vyetu hivi. Ni washukuru kwamba tumetekeleza, lakini kazi bado ingalipo, na tulikuwa tumeamua kwa safari hii kwamba operesheni ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu iwe ni kutekeleza agizo la serikali la kuteketeza mifuko aina ya plastiki. Ndio ilikuwa agenda ya usafi ya safari hii. Ndio maana tumezibua mitaa yote, tukikusanya kusanya udongo tunaweka pembeni, lakini zile taka ngumu aina ya plastiki ndizo tulikuwa tunazitoa zinawekwa mahali ili zipelekwe mahali kunako stahili. Hili ni kwa sababu tumeondoa mifuko ya plastiki katika matumizi ile ya vibebeo vile katika matumizi ya kawaida, lakini bado ipo ambayo ilitupwa tupwa. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuiokota na kwenda kuipeleka mahali ambapo huko itaenda kufukiwa kwa utaratibu maalum ili isichafue mazingira.
Katika kata hii ya Ngamiani Kaskazini, na tulikuwa tumejipanga kusafisha mitaro pamoja na kuokota mifuko ya nylon ambayo imekuwa imesambaa kwa muda mrefu, kwa sababu baada ya kupiga marufuku sasa tunataka iondoke iliyo katika maeneo yasiyoruhusiwa ili mazingira yetu yaendelee kuwa masafi. Sasa katika kupita tumekuwa tunaondoa vile vile michanga ambayo imeingia kwenye mitaro ya barabarani. Tunayo ratiba ya magari yetu ya jiji kwa ajili ya kupita katika mitaa na kuondoa uchafu kwenye maeneo ya mitaa hii. Sasa changamoto moja ni kwamba wananchi wanashindwa kuzingatia ile ratiba. Wanatakiwa wakati ambapo lori nani wajue kwa kuwa ratiba yetu inafahamika ni muda gani gari linapita, wanatakiwa wawe tayari katika maeneo yao kwa ajili ya kutoa zile uchafu ambao wamekusanya kwa muda wa wiki, siku tatu mpaka wiki, ili waweze kupakia kwenye magari na uweze kwenda kutupa kwenye maeneo, kuhifadhiwa kwenye eneo linalohusika. Na inajitokeza wakati mwingine wananchi wanakuwa wajitokezi kuondoa uchafu ambao wameshakusanya, alafu unaendelea kubakia kwa muda baada ya kuwa magari imeshapita mpaka ratiba nyingine inayofuata. Sasa lakini vile vile niseme tu swala la usafi katika maeneo ya mitaa ni la wananchi wenyewe. Kila mwananchi sio dhambi akawa na mfagio wa kufagia kwenye eneo lake, akawa na chepe ya kufanyia usafi katika eneo lake. Sisi tunapokuja kama jiji tunakuja na vifaa kwa ajili ya kuhamisha zile takataka ambazo wamezikusanya, na tulishawaelekeza kwamba wanatakiwa waziweke kwenye mifuko maalum ambayo sisi tukifika pale tunabeba ile mifuko na kwenda kuweka kwenye magari ya takataka na kwenda kuzihifadhi kwenye eneo linalohusika.
Kwanza tutunze mazingira. Kwanza kila mtu aanzie pale nyumbani kwake nje. Umeona? Aanze pale. Na pia tunaishukuru serikali kuu kwa sababu kuzuia mifuko hii ya plastiki hii kumesaidia sana, kwa sababu hii ndio ilikuwa ikichafua mazingira. Wewe mwenyewe umeona mwanzo, kila tunakokwenda ndio tunakutana nao chini ya mifereji. Lakini itasaidia sana. Kwa hiyo nawashauri wananchi tuendelee kwa wasafi.
Leo ni siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambayo ni siku maalum ya kufanya usafi, na hii ni kwa mujibu pia wa sheria. Ingawaje kwa jiji la Tanga sio kitu ambacho ni kipya, ni swala ambalo limeanza miaka mingi iliyopita na lina majina mengi tu, Kalembo Day, Msaragambo, lakini Kisheria ni siku maalum ya usafi ya mwezi ambayo hufanyika kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na hii umekuwa ni utaratibu wetu kwamba kila kata na kila mtaa kufanya usafi kwenye maeneo yao. Na ni utaratibu ambao unahitaji kila mtu ahakikishe ndani ya wiki hii kabla ya Jumamosi eneo lake anakuwa ameliweka, eneo mzunguka la biashara, la makazi, anakuwa ameliweka katika hali ya usafi.
Tanga Television, the City Station.